Inasemaje? Inasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaolisi wokovu? Hebu sema, hao sio roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu. Haya maandiko Paulo anatuambiaje? Kumbe mtu aliyeokoka huwa anapewa malaika na sio mmoja, anasema roho watumikao. Unapookoka tu tap. Nataka nikurudishe nyuma. Kwa nini maandiko yanasema? Yanasema akiokoka mbinguni hawafurahii muujiza, hawafurahii mtu kuponya. Mbinguni wanafurahia mtu mmoja akifanyeje? Akiokoka. Sasa mjajuaga kwa nini maandiko yanasema malaika wanafurahi mtu akiokoka? Wanafurahi kwa sababu wanapata kazi, wanaajiriwa. Mtu akiokoka mmoja, wanachukuliwa malaika wanne sita pale, nendeni mkamtumikie huyu mtu. Ndivyo inavyotokea katika jina la Yesu. Ulipookoka Mungu alikupa malaika watakaotembea na wewe kwenye biashara, watakaotembea na wewe kwenye huduma yako. Kila mtu aliyeokoka Mungu anampa malaika, ila kwa kuwa hukujua ndio maana hawajidhihirishi. Kuna vitu sio vya wewe, kuna vitu malaika anatakiwa avifanye.